Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, niko na mwanadada mrembo kutokea kwenye crew ya Dubu TZ. Huyu ni mwanadada ambaye naye pia ni moja kati ya wanafamilia ambao wanafanya kazi na Dubu, lakini pia kama umepata nafasi ya kutembelea YouTube channel ya Dubu, basi utakuwa unamfahamu vizuri huyu binti ambaye niko naye hapa. Amepata nafasi ya kucheza kazi kama mbili ama tatu kama sikosei kutoka kwa Dubu. Tumepata nafasi ya kumuona kwenye Sungwi kama sikosei, si ndio? Inaitwa Destiny, lakini pia tumepata nafasi ya kumuona kwenye Magic School. Humu namo tunamuona kama binti mshirikina. Huyu binti ni mdogo lakini afanya hapa picha linakuja kaja na nguo nyekundu, zinanitisha. Zinanitisha jamani. Acha tu nisiongee sana. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Niambie harakati zinasemaje?
Zote zinaenda fresh.
Sawa. Jina lako halisi unaitwa nani?
Mariam Saidi Muhammad.
Okay, na mule kwenye Magic School natumia nani?
Kitorondo.
Kitorondo. Hivi Kitorondo sijui nini, hiyo ni nyimbo hiyo. Something like that.
Kama sikosei ni Diamond pia aliimba Kitorondo Kitorondo mwendawazimu kaingia.
Kitoro. Yeah. Unaona? Anatumia majina ya watu. Ah, imekuwaje Kitorondo mwenzetu huko?
Ndio alonipa bosi wangu hilo nitumie.
Okay. Lakini kwenye Destiny haukutumia hilo, na hata kwenye Sungu hukutumia Kitorondo.
Kwenye Destiny nilitumia kwenye Destiny nilitumia Kitorondo na kwenye Magic School, kwenye Sungu nilitumia na Nduna.
Kwenye Sungu ulitumia Kitorondo nakumbuka. Okay. Nduna. Sawa sawa. Sawa, tupate historia fupi ya Kitorondo. Ni mtoto wa wapi, mzaliwa wa wapi, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini pia ni mwenyeji wa wapi hasa?
Story. Mimi mtoto wa kwanza. Tupo wanne ila mimi mtoto wa kwanza.
Festibon mwenzangu. Alafu leo tumekutana na mafestibon watupu tunaopambana.
Nimezaliwa hapa hapa Dar, nimekulia Dar ila wazazi wangu ni wenyeji wa Tanga.
Okay. Huyu peke yake ndo mtu wa Tanga kwenye crew nzima, waliobaki wote watu wa Moshi, Arusha, wamebeba na ndugu. Domo koma, wacha umbea. Sawa sawa. Sifa ya watu wa Tanga ni Tanga sehemu gani kwanza? Kuna Handeni, kuna Raskazoni, kuna sija nikataja sana nikaonekana mimi wa huko.
Handeni kwa Chaga.
Na watu wa kule wanakuwaga ni wa nini wanaitwa?
Na Wazigua.
Wazigua sifa yao kubwa ni uchawi, uongo.
Mimi sijajua hapo.
Wazigua mnisamee, sio kwa ubaya, ila tu nimeongea kile ambacho mimi ninakisikia kwa watu. Jamani, mimi sihusiki. Uongo, sifa za uchawi.
Sio uchawi.
Sifa ni.
Sijajua wenyeji wa huko.
Haya jamani, Wazigua mwenyeji wenu huyu kasema hajui sifa yenu, na mimi sijui, mizali mwenyewe kasema. Sije mwisho wa siku nikalala asubuhi nimeamka sauti sina. Sitaki mambo hayo. Sawa bwana, tuanzie kwenye Sungwi. By the way, kwenye Sungwi umefanya vizuri tena sana. Nakumbuka wewe ndio yule ambaye ulikuwa unapewa sifa na chief. Yuko vizuri huyu bwana. Utaniletea tena. Ulikuwa unampaga nini?
Nilikuwa namridhisha tu chifu. Ndio katoka kunipenda mimi katika wasichana wote wanaoenda, ila mimi ndo nilikuwa namridhisha na mkosha yani.
Ulikuwa unampaga nini?
Hamna kitu. Ni hivyo tu mwenyewe kashasema namridhisha.
Kwa unataka kusema ukumbuke ulichokuwa unampa?
Sikumbuki.
Amelala na chifu afu anasema akumbuke alikuwa anampa nini. Ukumbuke kabisa.
Hamna bana.
Ila chifu alikusifia na ukakubali kusifiwa.
Sasa nitafanyaje? Mimi ndo ashakwambia mimi ndo namridhisha.
Sawa bwana. Huyu alikuwa akimridhisha chifu. Mimi nikawa najiuliza alikuwa anampa nini? Nikikutana naye nitamuuliza. Nimekutana naye hapa nimemuuliza, lakini hakuna alichonijibu. Ananiambia zaidi na zaidi tu yeye mwenyewe hakumbuki alichokuwa akimpa, ila chifu tu aliamua kumsifia. Na ukipata mtu akaamua kukusifia, ndugu yangu, sifika. Ndio yeye aliposifiwa akasifika vizuri. Sawa. Tuje tuizungumzie Magic School. Tusizungumzie Destiny kwa sababu Destiny mule umefanya vizuri, japokuwa sitaki kuizungumzia sana, natamani tuizungumzie hichi ambacho tunakifanyia kazi sasa hivi, Magic School. Siku ya kwanza unaambiwa bwana na wewe utakuwepo kwenye Magic School, ilikuwaje?
Siku ya kwanza niliambiwa nilipokea vizuri tu na mimi uwe kwenye Magic School na nilivyowekwa mimi mwanzoni nilikuwa kwanza ni kama na Mandonga rafiki yangu. Kama mimi kama chawa wake na msapoti. Saa mwisho akaja akanigeuka na mimi tena ndo Mpaka sasa hivi ni maadui mimi na yeye.
Ilishawahi kukutokea kwenye urafiki wa kawaida mtu ambaye ulikuwa unasapotiana naye kwenye baadhi ya vitu akawa anakudharau kwa namna moja au nyingine, ama anakuona wewe sio muhimu kwake?
Ya kweli.
Nini kilitokea? Natamani nifahamu hicho kitu kidogo tu kwa ufupi.
Ya, nilikuwa na rafiki yangu nasoma naye shule. Na mimi na yule tulianzaga ni kama ukorofi hivi, tuligombana, yani kumbe ndo mwanzo ulikuwa urafiki wetu. Tukaja tukapendana hivyo yani. Baadaye akaja tukagombana, yani tukaja tu tukagombana, nashangaa tu akaninunia kwa sababu yeye mwenzangu kidogo kwao maisha yapo, vichenji vipo. Sasa nilivyokuwa kama rafiki yangu, kumbe zangu kumbe nikupo chawa, mimi sielewi. Sasa mwisho kaambia basi.
Subiri kwanza. Yaani wewe ulikuwa unaona rafiki yako, ila yeye alikuwa anakuona chawa.
Ehe.
Chawa ni nini manake?
Nilikuwa naona kama chawa. Yaani alikuwa anaona yani mimi yani kama yani sasa nikuelezeje chawa, yani mimi kwa mchukua kama rafiki, ile kwa anachukua labda mimi kama chawa ninavyomfuatafuata vile, kununulia vitu shule. Hivyo yani.
Ah, kumbe alikuwa anakununulia mpaka chakula shuleni. Basi kweli. Oya machawa eh. Sio siki, sio kwamba nimemuita chawa, hapana. Nimeita tu oya machawa eh. Kwani kwao machawa ndo wanavyofanywaga hivi, kununuliwa nunuliwa vitu vyakula na nini?
Chawa si ndo kama hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Sawa, baada ya kufanya kazi kwenye Magic School, kwanza kwenye Sungwi kuonekana kwa mara ya kwanza, ukaja kuonekana kwenye Destiny kwa mara ya pili, maisha yamekuwaje huku nje sasa tukipita?
Maisha kidogo yamebadilika, mtu akipita yule nimemuonaga kwenye Sungwi. Yaani utani mwingi sasa marafiki zangu. Ah, yule alikuwa anamkosha chifu yule, alikuwa anampalaa chifu, yani hivyo, yani mtu anakasirika. Ah, kwani watu vipi, utafanyaje ndio ushaingia kwenye sanaa. Na sanaa ni kitu ambacho uko unakipenda. Kwa inabidi tu kubaliane na yote.
Okay.
Nilikuwa nakubaliana nayo tu. Akaniita namkosha chifu sawa. Baadaye kwenye Destiny wakaja wakaniambia mimi mchawi namloga mwanaume ili nipate penzi.
Unamloga mwanaume ili upate penzi ndio.
Mwanaume kawachizi kwangu. Nikaambia sawa niacheni. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Na huku napo ndio kidogo kunaonekana kama huku naonewa.
Lakini pia mshirikina, binti mdogo.
Mchawi.
Mi bwana natamani nifahamu kitu kimoja. Comment zinatoka vipi kwa familia? Kwa sababu tunajua kila mtoto wa kike anapoingia kwenye kazi nzima ya sanaa, sio tu sanaa ya kuimba, hata ikiwa hii ya kuigiza, kunakuwa kuna some issues zinatokea kwa familia. Nini wanakizungumza familia yako baada ya kukuona unaigiza huko?
Mimi kusema kweli familia yangu sana ni mamangu, kwa sababu mimi baba sina, babangu amefariki. Alafu ndugu wa baba ni sipo nao sana, yani wananiruhusu sana labda kwa sasa hivi kwa sababu wananiona ndio simu nyingi, lakini mimi mamangu ndo babangu, ndo mamangu, ndo amepambana mpaka mimi nimesoma nimefikia hapa. Kwa mamangu mwenyewe kwa naelewa kitu gani mwanae ambacho nakipenda. Kwa mamangu mimi amenisupport mpaka nimefikia hapa. Hata nipate tatizo leo, mamangu yupo na mimi na ananisaidia, naye ndo ananisupport.
Okay. Okay.
Yeah.
Hapo sasa nimekuelewa. Sawa, natamani pia nifahamu hivi. Kuigiza kama mchawi inakubebea sifa gani mtaani watu unapokutana nao?
Kibinti kidogo kichawi.
Aibu.
Aibu, lakini utafanyaje?
Afu uombe sasa isizungumzwe mbele za watu.
Ah, ndo nashangaa ndo kama maana nakaa Kigamboni nikipita kule, ah, kile kibinti si ndo kichawi kile, ndio kinachoigiza kile. Ah, mimi nikikaa naangalia naambia da, nitafanyaje? Ndo sanaa hii.
Okay.
Piga moyo konde.
Sawa sawa. Tangu ulipoanza mpaka sasa hivi kuna mafanikio gani ambayo umeyapata?
Mafanikio yapo, si ndo kama hivyo. Kujulikana julikana. Yaani sio mafanikio mpaka labda nimiliki gari au nyumba, Kujulikana.
Unajulikana. Amina. Ni kweli, ni kweli. Kupata nafasi tu ya kuitwa jina na kujulikana.
Ya ukui. Kujulikana hata kama hivyo bosi wangu, yaani anatupenda, anatujali, anatuonyesha upendo.
Okay.
Yaani iko tunachombea tu dua, yani azidi kufanikiwa, Mungu amfungulie milango ya riziki.
Amina.
Na sijui atakapofanikiwa yeye na sisi ndo tunazidi kufanikiwa.
Ni kweli. Sawa sawa. Natamani pia nifahamu kitu kimoja. Unavyoigiza mchawi usiku inakuwaje wakati wa kulala?
Ah, aisee mimi muoga. Jamani, kwenye sekta ya uoga, mimi niseme ukweli, mimi ni muoga.
Sema tu kweli.
Hey, kachana na kuigiza kwanza, kabla hata sijaigiza, sijawa msanii. Kwa napenda yaani nikiangalia movie za kutisha sisi silali. Lakini sasa hivi mimi ndo mchawi sasa nafanyaje? Ah, kumbe wanafanya hivi, napiga moyo konde. Lakini sometimes ikifika yani kulala, hey, peke yangu. Naogopa lakini napiga moyo konde. Da, mimi si mchawi, ngoja nijifunike. Najifunika mshuka lakini naogopa kwa Mungu sala kama zote.
Sala kama zote.
Kama zote. Hakuna hata mchawi wenyewe anamtanguliza Mungu.
Okay.
Kwani mimi simtangulize Mungu japo mimi naigiza. So kweli.
Sawa bwana, kuna kila kazi ina changamoto yake ndani. Changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo kwenye kazi zako?
Ya, changamoto zipo. Kama hivi tukija sometime location hapa, mvua, mara ndo kama hivi upepo inapita, mara sauti haziingii. Hivyo yani.
Yaani mshawahi kuja mkashuti na sauti ikawa haipo kabisa?
Sauti hamna, yani sauti ni upepo huu, yani au yani tunakuja kabisa tukaja tunasema tunaenda kushoot, tunakuja hapa ndo kama hivyo upepo linapotokea, au tunashindwa kushuti mpaka sauti tunaziingizia, lakini tunamwambia tu Mungu, hii ni mitihani tu anatupa, lakini mambo yatakaa sawa tu.
Sawa bwana. Mimi nataka tumalizie ili swali langu la kizushi, nikuulize udugu wangu. Shemeji yangu jambo.
Ah, jambo.
Shemeji yangu ana sifa gani labda? Kwa kumtazama ana sifa gani?
Mstaarabu.
Nyingine.
Mpole. Anajali.
Kwa hapa kwenye hii crew yetu anafanana na nani? Amna.
Hayupo hapa.
Hafanani na hata mmoja. Pengine labda anaweza shemeji kwa bahati mbaya kateleza. Alafu kakangu mmoja hapa akachukua nafasi, labda anaweza.
Hapa mimi familia. Hapa kaka zangu, Dachi na dadangu, Kadubu namuita kaka, huyu Mandonga ndo namuita, yani ndo rafiki yangu, yani ndo alioniunganisha kwani rafiki yangu. Yani ndo, yani ndo alioniunganisha hapa kwa ndo kama my best.
Okay. Lakini kuna wale wenye hela hela wale. Baada ya kuanza kuonekana.
Kutongozwa kawaida.
Kumbe kutongozwa kawaida.
So watu washakuona tena.
Like
Lakini sasa ndo changamoto unajua wanaume wangapi?
ni kweli.
Utawakubalia wangapi?
Nakuaminia.
Wangapi? Na kama hivyo ndo nazidi kwenda na watu wanajitokeza, lakini sina
Kwenye hilo swala nakuaminia. Kumebaki na shemeji mmoja tu. Mmoja tu. Pengine labda nitamani kusikia hata jina la shemeji yangu. Hata jina.
Jina siwezi kumtaja.
Nataka nikuulize, ushawahi kuchepuka wakati uko naye kwenye mahusiano?
Hapo.
Mara moja tu. Sio hata mara nyingi.
Aka.
Ama kuna
Sijawahi kumchiti baby. Sijawahi kumchiti jamani.
hujawahi kumchiti?
Sijawahi.
Ipo ile unajisahau. Inatokeaga kujisahau. Jamani mimi najisahaugu sana mume wangu popote ulipo. Hivi nina mume? Sina uhakika kwenye hilo swala. Mtanisamehe tu, sijaolewa bado. Sina hata mahusiano, ila tu najikutaga natamanigi niingie huko. Ushawahi kumsaliti hata siku moja?
Hapana.
Kwa hiyo una uhakika na yeye hakusaliti huko aliko?
Atajua mwenyewe kivyake, mimi yangu anaenda.
Shemeji, kama unamsaliti mpenzi wangu hapa ama dada yangu ama mdogo wangu, jiandae maana tutakuja kukupiga na uchawi. Kasema hivyo, sio mimi, kwa sababu tayari ashajipanga kwenye swala zima la nani, yuko shule anasoma, ukumbuke ya ushirikina. Au nimekosea? Si uko kwenye shule ya ushirikina?
Shule ya uchawi.
Kwa jiandae.
Sawa.
Kasema sawa. Sawa bwana mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Kitorondo ama tunaweza tukamuita jina lako halisi Mariam.
Mariam.
Kitorondo ama Mariam kutokea kwenye Dubu Family ama Dubu TZ. Unaweza kaingia kwenye YouTube channel ya Dubu TZ ili umfahamu Mariam ni nani ama Kitorondo ni nani. Huyu hapa nilikuwa napiga naye story. Thanks for your time.